A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana wa tabibi qulubina Abil Qasim Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Wapenzi wasikilizaji na watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea juu ya funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishwa, mmelazimishwa, imekuwa kwenu ni lazima kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyo faradhishwa walio kabla yetu sisi au kabla yenu nyinyi, ambaye ni sisi Waislamu wa umati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La'allakum tattaqun, kwa sababu ya ile saum, ili tuweze kufikia daraja la uchamungu. La'allakum tattaqun, hakika mtakuwa nyinyi ni wachamungu kwa kupitia kufunga mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kabla ya kuendelea, wapenzi wasikilizaji pamoja na watazamaji, tungejaribu kuyaangalia baadhi ya maneno yaliyotumika katika aya hii. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha wazi kwamba hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sio ngeni au sio jambo ambalo limekuja kwa umma wa Mtume Muhammad peke yake, bali hata umma waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad, kwamba kulikuwako na funga ambayo imeweza kuletwa katika umati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tusilione ni jambo geni kwetu sisi, ni jambo ambalo limeendelea na mpaka likafikia umma wa mtume wetu Muhammad. Na lengo la kuwekwa saumu hii, saumu ambayo itakuwa ina masharti kamili, saumu ambayo itakuwa inachunga ile mipaka, inaangalia zile sheria zote. Basi ikiwa wewe umeweza kufunga na ukajizuia na mambo mengine yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyokataza na aliyokuharamishia, basi ndio utafikia katika lile daraja Mwenyezi Mungu alosema la'allakum tattaqun, ili mpate uchamungu kwa kupitia saumu kama zile. Isiwe ni ada na desturi kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia watu wafunge, lakini pasina ya kuwa ni wenye kujiuliza na kuangalia yale maana ya saumu na malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyaweka kupitia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan katika saumu kama hii. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinat min alhuda walfurqan. Huu ni utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na ni ubora na baraka zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaubainisha utukufu huu na ubora huu ulioko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusema shahru ramadhana alladhi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa Quran ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qurani hii ni mwongozo, Qurani hii ni ubainifu, Qurani hii ndiyo kanun na ndiyo mfumo kamili wa Waislamu na kwa binadamu wote duniani. Mwenyezi Mungu akatuambia hudan linnas, Quran ni mwongozo kwa ajili ya watu. Mwenyezi Mungu hakusema kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya waumini, bali Qurani Mwenyezi Mungu ameweza kuipa hadhi yake kwa kusema kwamba ni mwongozo linnas, kwa ajili ya watu wote ulimwenguni, wa bayinati minal huda, yenyewe Quran inabainisha katika ule uongofu ambao tulioletewa ndani ya ile Quran. Wal Furqan, Quran inapambanua, inaweka kila kitu wazi wazi. Yani kwa ufupi, Quran ndiyo mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Lau ingekuwa sote binadamu tungeweza kuithamini na kujua umuhimu wa Quran, basi tungekuwa tunaishi maisha ya ubinadamu na maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayeyaridhia hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi wasikilizaji pamoja na watazamaji, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi uliopewa hadhi kubwa sana na ni mwezi ambao uliokuwa na sharafu kubwa kwa sababu ya matukio mbalimbali ambayo yamo katika mwezi kama huu. Miongoni mwayo ni kwa sababu ya kuteremshwa Quran ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza na ameueleza mwezi huu na ameeleza matukufu yaliyoko katika mwezi huu na ameufanya mwezi huu wa Ramadhani uwe ni bora kushinda miezi mingine 12. Jala Allahu Ta'ala min layalihi Laylatul Qadr, Mwenyezi Mungu amejalia katika yale mausiku, zile siku au nyusiku zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna Laylatul Qadr, kuna usiku mmoja wenye cheo, allati hiya khairu min alfi shahr. Usiku mmoja kama huo unashinda, unakuwa ni bora, una thamani kushinda miezi 1000. Hiyo ni sawasawa na umri wa mtu miaka 83 na zaidi, au takriban. Yani ikiwa wewe utafikwa na itakuwa wewe umepatwa na Laylatul Qadr, unafanya ibada, unamsabihi Mwenyezi Mungu, unasoma Qur'ani, unaleta nyiradi katika usiku, miongoni mwa usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikasadifu kwamba kuna ile Laylatul Qadr, utahesabika wewe umeweza kufanya ibada miezi 1000. Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ukijaribu kuyatazama maneno haya ya mtume wetu Muhammad ambaye anaeleza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna ofa tosha. Yani kuna nafasi ambazo sisi twaweza tukafaidika ikiwa tutaweza kujua na kuthamini mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan umekuwa bora mwezi wenyewe. Siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani zimekuwa ni bora kushinda hata siku zingine. Masaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yamekuwa ni bora kushinda masaa mengine. Hata ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imekuwa ni bora kushinda ibada ya miezi mingine. Na kadhalika, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ni bora, kila unalolifanya ambalo ni la kheri basi linakuwa ni lenye thamani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika hali ya kuhimizana na katika hali ya kuweza kumjenga Muislamu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliweza kugawanya mwezi huu mzima kwa mafungu matatu. Fungu la kwanza akaliita kwamba ni fungu la rahmatun, Ni fungu ambalo lina masikitiko ndani mwake, ambalo ndio fungu la kwanza kuanzia ile saumu ya kwanza mpaka siku ya 10. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, awaluhu rahma, mwanzo wa hizo siku 10 Mwenyezi Mungu huwa anawaangalia waja wake kwa rahma. Kwa hiyo ni fungu la rahma, kwa sababu tulikuwa na ada na desturi, asubuhi tukiamka tunakunywa chai, au unaweza kutumia kitu kingine chochote, au walikuwa kila mchana. Kila mmoja wetu katika sisi Waislamu tulikuwa na desturi zetu mbalimbali kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani umeingia, imekuwa kwetu ni kitu kigeni, ama imekuwa kwetu sisi sio ada, imekuwa kuna mazoea fulani tuliokuwa nayo. Sasa tunajizuia, basi Mwenyezi Mungu hututazama kwa jicho la rahma sana, kwa sababu ya yale mazoea tuliyokuwa nayo katika miezi mingine iliyopita. Na kumi ambalo ni la katikati, wa ausatuhu maghfira, ni kumi ambalo la maghfira, la kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya ibada ambayo ibada ile ukifanya nyeradi mbalimbali, ukisoma Qur'ani, basi kumi hili la katikati kuanzia 11 hadi 20 itakuwa ni kumi ambalo la maghfira, la kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumi la kuanzia 21 mpaka 29 au 30 ni kumi ambalo Bwana Mtume ameliita kwamba ni itiqu minan nar, wa akhiruhu itiqu minan nar, ni kumi ambalo la kuachwa huru na moto. Hautaweza tena kuingizwa katika moto. Wewe umekuwa ni mtu msafi, wewe umekuwa ni mtu bora ambaye unastahili kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa wewe umewekwa mbali na moto kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na kwa sababu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na umeifunga na umeifuatiliza vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivyosema na Bwana Mtume alivyoelezea zile sheria za funga za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, hakika ni furaha kwa yule mwenye kuuelewa mwezi mtukufu wa Ramadhan na akaweza kuthamini na akajua yaliyomo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba anatuelezea kupitia hadithi al-Qudusi, hadithi ambazo zimepokelewa kwa mtume wetu Muhammad, atuambia kwamba inna Allaha Ta'ala yanzuru fi awwalu lailati minhu ila almuslimin wa nadharu ilayhi lam yu'adhibuhu. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika zile siku za mwanzo, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa anawatazama wale Waislamu, wale waumini, Na ukitazamwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautaweza kuadhibiwa. Hapa kuna maelezo mafupi ambayo ya kuweza uelewe vizuri. Kutazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukifanya ibada na hauko katika maasia, na wewe imani yako imemwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani yako imesimama juu ya dini yetu ya Kiislamu. Hii ndiyo nadhar ya kutazamwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukawa wewe uko katika ibadati, uko katika kusoma Quran, uko katika nyiradi, uko katika swala, uko katika swala za suna na kadhalika. Basi wewe ukiwa umeangaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya haya yote, Mwenyezi Mungu anatuhakikishia ya kwamba yeye hata kuadhibu tena katika maisha ambayo ya hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji pamoja na watazamaji, ni vizuri kuweza kuelewa na kuthamini na kuweza kufanya ibada au kufanya bidii katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Kadhalika Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhimiza sana, anatuambia kwamba man adraka ramadhana falam yughfar lahu abadahu Allah. Atuambie Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye imemfika Ramadhan, yani sisi tuko salama, tuko hai na Ramadhani ikatuijilia, falamu yughfaru lahu, Ramadhani ikamalizika, lakini Muislamu yule asisamehewe.
Bwana Mtume anasema abadahullah, Mungu amweke mbali sana mtu huyo. Mungu amweke mbali sana na rehema zake. Mungu amweke mbali sana mtu huyo na zile tauba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mtu huyu mpaka asisamehewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu hajabadilisha moyo wake, kwa sababu hajauthamini mwezi mtukufu wa Ramadhani, hajabadilika, hajauelewa, hajajua sharafu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Au chukulia Ramadhani ni kama miezi mingine tu, ayafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi huyu Mwenyezi Mungu atamweka mbali sana. Kwa hiyo inamaanisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kusamehewa. Kwa nini we Muislamu usisamehewe? Ni kwa sababu ya wewe haujabadilisha ndani ya moyo wako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawezi kuyabadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zenu mpaka nyinyi wenyewe muweze kuyabadilisha. Kwa hiyo Waislamu, wasikilizaji, watazamaji, ni kuhusiana na kuambiana tuweze kubadilika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume anazidi kuueleza na kuubainisha zaidi. Atuambie ya kwamba anna man taqarraba ila Allah, hakika yule mwenye kujikurubisha kwa kufanya jambo jema, suna, kusoma Qur'ani, mambo mbalimbali katika ibadat, kutoa sadaka, kutoa misaada, yoyote anayejikurubisha kwa jambo lolote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, akajikurubisha bifaridhatin, kwa swala moja ya faradhi, udilat lahu 70 faridha fi ghairihi, basi ile swala moja ya faradhi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan inalinganishwa na swala 70 ambazo zimeswaliwa kisawasawa katika miezi mingine usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yani swala moja tu ya faradhi, ikiwa ni adhuhuri au ni alasiri au ni magharibi au ni ishai au ni asubuhi, ikawa wewe umeweza kuisimamisha swala ile ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan moja, basi unalinganishwa na unapewa thawabu za mtu ambaye ameswali swala 70 katika miezi mingine usiokuwa mwezi ambao ni wa Ramadhani. Mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, hizi ndizo faida na huu ndio ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao haupatikani katika miezi mingine. Kwa hiyo ni tujilazimishe na tuweze kujua mwezi mtukufu wa Ramadhan na tubadilishe nyoyo zetu. Bwana Mtume anaendelea kutuambia, wa man taqarraba fihi binafila udilat lahu faridhatun yuaddiha fi ghairihi, na yoyote mwenye kujikurubisha kwa jambo la suna au kwa swala ya suna, basi analinganishwa na zile thawabu alizoziswali za suna zinalinganishwa ni sawasawa na swala ya faradhi iliyoswaliwa katika miezi mingine usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ukifanya swala ya suna, ukiswali swala ya suna katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawasawa na umeswali swala ya faradhi katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kwa hiyo haya yote yako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo Bwana Mtume ndo anatuhakikishia na kutukazia na kutuhimiza, wa man taqarraba fihi binafila, yoyote mwenye kujikurubisha na swala ya suna, udilat lahu faridhatun yuadiha fi ghairihi, inalinganishwa na swala ya faradhi aliyoitekeleza katika mwezi usiokuwa wa Ramadhani. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tufanye nini ili tusamehewe madhambi yetu na tuweze kuondolewa yale makosa mbalimbali tuliyoyafanya. Akatuambia Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama Ramadhana, yoyote mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na akausimamisha vizuri ule mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa qiyamu lail, kwa qiraa cha Quran, kwa dhikri, kwa swala mbalimbali, imanan wa ihtisaba, kwa imani ya kikweli, kwa ikhlasa liwajhillah, Akawa amefunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ihtisaba, na kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa mtu huyu madhambi yake yote yaliyotangulia. Huu ni ubora ambao unaopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mpenzi msikilizaji, mimi na wewe tuweze kuyazingatia haya ili tuweze kusamehewa, kwa sababu sisi ni binadamu, huenda tumeteleza, huenda tumefanya mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo hii ndio nafasi ambaye Mwenyezi Mungu aliyotupa ili tuweze kuondoa na kufuta yale madhambi ambayo tulioweza kuyafanya. Tufunge kiimani na tufunge kwa kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu, basi tutasamehewa madhambi yote yaliyotangulia. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, anatuhakikishia, anatuambia kwamba huu mwezi huwa shahru sabru, ni mwezi wa kuwa na subira sana. Kuna mengi ambayo ulikuwa umezoea, kuna mengi ambayo pengine yanaweza kukufika, kuna mengi ambayo unaweza kuyaona msikilizaji na mtazamaji, lakini tuwe na subira. Wasabru thawabuhul janna, na malipo ya mwenye kusubiri hakuna isipokuwa ni pepo peke yake. Kwa hiyo tuwe na subira. Pengine utasikia kiu cha maji au utasikia njaa au utasikia lile na lile. Kwa hiyo wewe msikilizaji na mtazamaji na mimi mzungumzaji ambaye nazungumza, tuwe na subira ili tuweze kuipata ile pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika mwezi mtukufu wa Ramadhan, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaieleza ama anauelezea, anasema anna abwaba samaa, hakika ya milango ya mbingu, wa abwaba aljanna, na milango ambayo ni ya pepo, tuftahu kulluha fi Ramadhan, inafunguliwa yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan pekee. Kwa hiyo huu ni mwezi special ambao ni mwezi yatakikana wewe msikilizaji na mtazamaji uweze kujua, basi utakuwa wewe umeweza kufaidika na umeweza kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu, na utakuwa umesamehewa madhambi yako yote ikimalizika Ramadhani. Watughlaqu abwabu niran, na milango yote ya moto inafungwa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe aweze kuelewa kwamba katika mwezi huu milango ya pepo imefunguliwa, milango ya riziki ambaye ni abwabu samaa, milango ya mbingu inafunguliwa, na milango ambayo ni ya moto inafungwa. Kwa hiyo mtu mwenyewe ana lazima aingie katika moto, lakini milango imefungwa, milango ya pepo iko wazi, mtu hataki kuingia. Kwa hiyo ni sisi wenyewe tutie akilini na tuweze kuyaangalia haya ili tuweze kufaidika, kwani hii dunia ni sehemu ya kupita. Kwa hiyo yule mwenye kujua kwamba kuna siku ataweza kuondoka hapa duniani, kuna siku mauti yatamfika, ni lazima aweze kuyazingatia haya ambayo haya ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad, ambaye anakujenga uweze kuyafanya na uweze kuihimiza nafsi yako na kujihimiza we mwenyewe katika kuleta mabadiliko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kadhalika anatuambia, aswaimu fi ibadatin wa in kana naima ala firashihi ma lam yaghtab musliman. Ndugu yangu Muislamu, wewe uliofunga mchana, Bwana Mtume anatuambia ya kwamba mfungaji yuko ndani ya ibada. Wa in kana naima, hata kama ameweza kulala mchana, lakini ako na saumu, yeye amelala ala firashihi, katika tandiko lake amelala mchana, saumu imemshinda akalala, ana usingizi au amelala, yeye anahesabika kwenye usingizi wake vile amelala, anahesabika yeye anafanya ibada, unaandikiwa thawabu. Ma lam yaghtab musliman, ni damu haujaweza kumsengenya ndugu yako Muislamu. Kwa hiyo usengenyaji ni vitu ambavyo vinavyoondoa ile thamani ya saum, thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo unapigwa marufuku kabisa usiwe ni mwenye kusengenya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaueleza mwezi mtukufu wa Ramadhan, Anaeleza sharafu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatuambia ya kwamba kullu amali ibni Adam, kila amal, kila kitendo cha binadamu, yudhaafu lahu lhasana, huongezewa jema. Kila ukifanya yani tendo moja jema, ukifanya jambo zuri moja, basi unaongezewa mema biashri amthaliha, unalipwa malipo yake 10, mfano ya yale ambayo lile ulilofanya. Ukifanya moja unalipwa thawabu zake mara 10. Unalipwa mara 10. Kwa hiyo ukifanya moja unalipwa sawa sawa na umefanya lile jema mara 10 unalipwa. Qala Allahu Taala, akatwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa saumu, isipokuwa saumu peke yake, fa innahu li, hakika ya hii saumu, wa ana ajizi bihi, mimi ndio ambaye nitaweza kuilipa. Angalia utukufu ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiswali kuna malipo yake 10. Ukitoa zaka kuna malipo yake hayo biashri amthaliha. Lakini saumu Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayejua malipo anayelipa mja wake. Kwa hiyo yeye ndo anajua unafungaje, yeye ndio anajua je, wafunga kweli au wamchezee shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye ndio atakayejua ni jinsi gani au ni kiasi gani atakayekulipa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au saumu ambayo umeifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume na hadithi al-Qudusi ambaye ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, yadu ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Mwanadamu huyu au kiumbe hiki ambacho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaacha chakula chake. Mwenyezi Mungu anasema anaacha chakula chake, anaacha kinywaji chake, anaacha matamanio yake, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo saumu yeye ndio anaweza kuweza kumlipa, na yeye ndio anajua thamani ya ile saumu ambaye aliofunga aloweza kuweza kumlipa mtu kama yule. Kwa hiyo ni lazima tuitathmini na tuweze kuiangalia saumu yetu, tufunge vizuri na tuweze kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwamba innal jannati babu yuqalu lahu rayyan, hakika ya hii pepo liljannati bab, ndani ya pepo kuna mlango unaoitwa Rayyan, la yadkhul illa saimun, hata ingia mtu yoyote isipokuwa wale waliofunga. Fa idha dakhalu minhu ughliqu, wakiingia wale wafungaji mlango ule unafungwa. Kwa hiyo kuna mlango special ambao unaitwa Rayyan. Huu ni kwa ajili ya wale ambao waliofunga. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, tujaribuni sana kujiandaa na kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tuendelee na saumu hii ili tuweze kuingia katika huo mlango ambao uko katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaitwa Rayyan kwa wale wafungaji peke yake. Na hii saumu iwe ni ya kikweli, iwe na ikhlas, iwe kwamba na nia nzuri ambayo umeweza kuchunga masharti yote yanayozungumziwa juu ya saumu kama ile. Kadhalika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawahimiza Waislamu, man fatara saiman kana lahu mithlu ujrihi min ghairi ayanqusa min ujrihi shay. Yoyote mwenye kumfunguza Muislamu aliyofunga, yani wewe uko na uwezo ukatafuta futari, ukatafuta tende, ukatafuta jambo lolote lile, ukajaribu kutoa misaada kwa wale waliofunga, yoyote mwenye kuwafuturisha wale waliofunga, kana lahu mithlu ujrihi min ghairi ayanqusa min ujrihi shay'i, atakuwa sawa, atakuwa na mfano wa ujira ya yule ambaye aliyefunga. Yani wewe uliompa ile fitri ama wewe uliompa ile futari, ukampa Muislamu futari au anafuturia yeye na watoto wake, basi wale wote ambao waliopewa zile saumu zao wanaofunga watalipwa thawabu zao, na wewe uliotoa ile futari utakuwa unapata thawabu sawa na wale vile walivyofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio Mtume anatuambia kwamba man aftara saima, yoyote mwenye kumfunguza, yoyote mwenye kumpa futari akamfunguza aliyefunga, ima kwa tende au kwa maji ama kwa chakula, kana lahu mithlu ujri min ghairi an yanqusa min ujrihi shay'a, atakuwa na ujira sawa na yule aliyefunga na wala hakutapungua chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Yule atapewa sawa na huyo aliyotoa ile zaka au aliyetoa ile futari atapewa thawabu sawa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wasikilizaji pamoja na watazamaji, tunahimizana na tuwe na imani na tujenge roho zetu tuweze kufunga huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoka mwanzo mpaka mwisho, na tuweze kuangalia zile faida tulizozieleza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tupate kusamehewa, ili tuachwe huru na moto, na ili tuweze kuwa na kuangaliwa na jicho la rehema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ni ndugu yenu Ustadh Khalid Isa, wa ila huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli Allah, Heli.